Naomba tutashiriki kichwa cha somo kinachosema Mungu amekuchagua kubeba kusudi na thamani ya ufalme wake. Kichwa cha somo kinasema Mungu amekuchagua kubeba kusudi na thamani ya ufalme wake. Sasa tukiwa tunaangalia habari ya Mungu kutukusudia kubeba kusudi na thamani ya ufalme wake, cha kwanza ni lazima tujue kwamba kusudi ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi ni kuchaguliwa kufanya kazi maalum ya kimungu. Kusudi ni kuchaguliwa kufanya kazi maalum ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mara nyingi sana Mungu anapotaka akupe kazi fulani ya kufanya, huwa anakuwa na watu wengi, lakini miongoni mwa wale watu anaangalia ni nani miongoni mwa hawa watu naweza nikampa hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anapokuwa anaangalia miongoni mwa hawa watu, lazima apatikane mtu special, lazima apatikane mtu sahihi ambaye ndiye atakayelibeba hilo kusudi au atakayebeba kuifanya hiyo kazi maalum ambayo Mungu ameikusudia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anapomchagua huyu mtu anayetakiwa alibebe hilo kusudi au aifanye hiyo kazi maalum, kanuni yake haangalii kama sisi tunavyoangalia. Bwana Yesu asifiwe. Haangalii kama sisi tunavyotazama. Na ndio maana kusudi la Mungu linapokuja kwako haliangalii mtazamo ambao wengi tunaweza tukawa nao. Kusudi la Mungu linapokuja kwako haliangalii familia unayotoka, haliangalii kabila unayotoka, haliangalii nchi unayotoka, haliangalii wewe umetoka kwenye familia ya kitajiri au ya kimaskini, haiangalii hayo mazingira. Hilo ndio kusudi la Mungu, na kusudi la Mungu lilivyo lenyewe huwa linapita popote ambapo Mungu anaona hapa ni mahali sahihi ambapo hili kusudi likikaa linaweza likatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua na mimi kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 45 mpaka 46. Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, mstari wa 45. Tutaenda mstari wa 45 mpaka 46. Katika jina la Bwana anaanza kusoma, anasema Filipo akamwambia Nathanaeli, akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini 46 Nathanaeli anasema hivi, akamwambia, lawezekana neno jema kutoka Nazareti? Filipo alikuwa anamwambia Nathanaeli kwamba tumemuona mfalme wa falme kupitia Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Nathanaeli anasema inawezekana neno jema likatoka Nazareti? Unawezekana ule unabii uliotolewa na manabii wa zamani ukatokea Nazareti? Nathanaeli anajaribu kuangalia mazingira ya huyu wanayemsema huyu Yesu kwamba je, ni yeye amebeba kusudi la ukombozi wa ulimwengu? Ni yeye aliyekuja kukomboa mwanang'ombe? Ni yeye aliyekuja kukomboa Israeli? Ni yeye aliyekusudiwa kuja kukomboa ulimwengu? Nathanaeli anapojaribu kufikirisha akili yake, anapojaribu Nathanaeli amkatae. Sema kama vile mimi nilivyotoka kwenye familia walivyonikataa, lakini ndio nimebeba kusudi la Bwana.
Lakini ndio nimebeba kusudi la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hapa kigezo cha familia, familia iliyotoka ndio ilimfanya Nathanaeli aanze kuwaza. Yesu alikuwa ni mtoto wa Yusufu kwa maana ya malezi. Bwana Yesu asifiwe. Na Yusufu kazi aliyokuwa anafanya ilikuwa ni kazi ya useremala. Sio kama unanielewa. Ilikuwa ni kazi ya nini? Useremala siku hizi ndio na hela, lakini zamani ilikuwa ni kazi ya kutupwa. Ilikuwa ni kazi ambayo walioferi wanaenda kwenye useremala. Au unaongea uongo? Si kweli? Ni kweli. Useremala ilikuwa ni kazi ambayo imedharaulika. Yaani ukisema mimi baba yangu ni seremala, yaani watu wanakushangaa. Sio kama unanielewa vizuri. Lakini siku hizi maseremala ndio wana hela bwana. Mungu amebadilisha kibao. Maana ili upate milango mizuri unamuona seremala, ili upate nyumba nzuri seremala anahusika, ili upate furniture nzuri, masofa ndani yako seremala anafanya nini? Anahusika. Ili nyumba ipendeze seremala anahusika. Mungu amegeuza uteka bwana. Mungu amegeuza maisha. Kwa kama wewe ni seremala, sema Bwana amenikumbuka katika jina la Yesu aliye hai. Nathanaeli alimtazama useremala wake akasema hapana, huyu hawezi akabeba kusudi la ukombozi. Familia iliyotoka ilikuwa inamfanya Nathanaeli amkatae Yesu. Fungua kitabu cha Marko 6 mstari wa 3, sitasoma. Marko 6 mstari wa 3. Anasema huyu si yule seremala. Anaendelea anasema mwana wa Mariamu na ndugu yake Yakobo, ndugu yake Yose na ndugu yake Simeoni, na maumbu yake hapo hawapo hapo kwetu, na wakijikwaa kwake. Ina maana baba akiwa mwalimu, hata mtoto lazima tuwe mwalimu, si inavyokuwa jamani? Sasa Yesu alibahatika kuwa seremala kwa sababu baba ni nani? Ni kweli. Yaani ukibahatika baba yako anafuga, ujue ufugaji hauwezi kukwepa. Mimi baba alikuwa mwalimu na mimi nikawa mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninapotaka kuacha ualimu, alipiga kelele kweli kwamba unaachaje kazi ya serikali. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Marko kinasema sio yule seremala. Ina maana Yesu kabla hajaanza kutekeleza majukumu ya kusudi la Mungu alianza na useremala. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Alikuwa anatumia zile randa, anapiga randa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa waliozoea kumuona anapiga randa, wakina Nathanaeli wakasema, tumemuona anapiga randa yule. Inawezekanaje akawa ni mkombozi wa ulimwengu? Wakati Biblia haisemi kwamba atapitia kwenye randa. Biblia haisemi kwamba atauza mbao. Biblia haisemi kwamba atauza makabati. Biblia haisemi kwamba atakuwa ni mtu wa namna hii. Kwa akina Nathanaeli wasema, Mungu hakusema. Angesema atapita kwenye useremala, tungeamini kweli kwamba ni yeye amebeba kusudi. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, hata kama Bwana hakufunua njia utakazopita, lakini ndiye aliyekuchagua kubeba kusudi la Mungu aliye hai. Njia zetu zisikuvunje moyo. Hata kama tutapita kwenye njia ngumu, usiogope, lakini beba kusudi la Bwana, hakikisha unalipeleka mahali husika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jambo lingine, wazazi waliomlea Yusufu ndio wanaonyesha kwamba Yusufu hawezi akabeba kusudi. Na ndio maana ukisoma kitabu kingine, fungua na mimi kitabu cha Marko tena. Fungua Marko. Marko 13 mstari wa 15. 13 mstari wa 55. Marko 13 mstari wa 55. Anasema huyu si mwana wa seremala? Ina maana kusudi kutoka kwa Nathanael linakataa kwa sababu ya mazingira ya wazazi wake. Sisi wazazi tumesababisha watoto waonekane kabisa wametoka mahali ambapo sio penyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unakuta mama pengine anapika pombe, Unakuta baba ni mlevi chaka chaka chaka. Sasa ukiangalia mazingira ya baba yake, alafu ukasema huyu ndiye mtumishi wa Mungu, wanaanza kusema haiwezekani, sio yule baba ambaye tunambeba na toroli. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wanasema sio yule baba ambaye ni ombaomba, yaani ukipita tu anasema nisaidie jero. Familia zinasababisha Nathanaeli amkatae baba, amkatae Yesu kwamba amebeba kusudi. Haleluya. Sema hata kama nimetoka kwenye familia iliyodharaulika, haizuii kulibeba kusudi la Mungu aliye hai.
Hata kama nimetoka kwenye familia iliyodharaulika, haizuii kulibeba kusudi la Mungu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe ni mbarikiwa, hata kama wamekukataa, hata kama mazingira yamekukataa, lakini baraka za Bwana ziko pale pale.
Amen. Amen.
Baraka za Bwana haziangalii hayo mazingira unakotoka.
Amen.
Baraka za Bwana haziangalii wazazi wako walivyo. Hata kama nguo zao zimechanika wanatembea hivyo hivyo, lakini baraka na kusudi la Mungu haiangalii hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bado Bwana amekuchagua hivyo hivyo ulivyo katika jina la Yesu aliye hai. Unajua kuna wakati lazima ujiulize kwamba Mungu angekuwa anachagua mahali pazuri mwaka sana, ungepona wewe, ungebeba kusudi la Mungu. Mimi nakumbuka ninavyosoma nilikuwa najuaga huwa mara nyingi watoto wote wanaosoma kipindi kile ni lazima waende peku. Zamani ndio nilikuwa najuaga hivi. Mimi ninapoanza la kwanza, baba alikuwa mwalimu lakini maisha yalikuwa yametuchapa. Pamoja na mwalimu tulikuwa tunaenda peku shuleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefika darasa la pili, baba amejikamua, amenunua kiatu. Nikasema si nimezoea kwenda peku. Kuna siku nikakiacha kiatu kisiishe, nikaenda peku. Walimu waliandamana kunichapa viboko, si mchezo. Sio kama unanielewa. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa najua ndio mazingira yale. Ukiangalia wenzako unakuta asilimia 99 wote wako peku, alafu wewe ndio umevaa kiatu na ulikuwa unaenda peku. Pamoja na kwenda peku, lakini nimebeba kusudi la Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sema hata kama maisha yangu ni mabaya, hayazuii kubeba kusudi la Mungu, hayazuii kupeleka kusudi la Mungu katika jina la Yesu aliye hai.
Hata kama maisha yangu ni mabaya, hayazuii kubeba kusudi la Mungu aliye hai. Halizuii kupeleka kusudi la Mungu katika jina la Yesu.
Sema hata kama kanisa zima litaandamana kunizuia nisiendelee mbele, lakini haitaweza kuzuia kusudi la Mungu aliye hai.
Hata kama kanisa zima litandamana kunizuia nisiendelee mbele, lakini haitaweza kuzuia kusudi la Mungu aliye hai.
Pointi ya pili, kilichomfanya Nathanaeli amkatae Yesu kubeba kusudi. Mahali alipokuwa anaishi Yesu, eneo alilokuwa anaishi Yesu lilifanya Nathanaeli amkatae kwamba amebeba kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ni maeneo gani ukiishi wanajua kabisa wewe hamna kabisa? Mbeya hapa, maeneo gani ukiishi wanajua huyu ana uchumi wa kawaida, uchumi haupo. Hilo. Piga makofi kwa Yesu. Ukiishi Ilolo, hata kama utajenga nyumba nzuri watasema ina maana hii nyumba ameamua kuja kujenga Ilolo. Sio kama unanielewa. Sio kama unanielewa. Lakini ukibebeshwa kusudi la Mungu, ile Ilolo ambayo watu wengi wanaielewa kwa ubaya itageuka, itabeba mema katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazareth ilikuwa ni kijiji au ni mji ambao ulikuwa ni mdogo kuliko mijiji yote ya Israeli. Wanatheolojia wanajua ninachokisema. Na ulikuwa hautambulikani. Ni mji ambao ulikuwa umetengwa. Yesu amezaliwa Bethlehemu, lakini hajaishi Bethlehemu. Yamkini kuna mtu alizaliwa Isyesye akaenda Ilolo. Watu wanakuja kugundua anapokuwa hawakukumbuka kama amezaliwa Isyesye. Kwa nini? Kwa sababu toka amezaliwa, yani alipozaliwa tu Yesu akatolewa Bethlehemu akapelekwa Misri. Alipotoka Misri kuja kurudi, akaona nikirudi Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoenda Nazareti kule ndio anakuwa sasa. Kazi za kule zinazopatikana ni hizo za kulanda, ni hizo za useremala. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Nathanaeli anasema, yani sisi tunaoishi Nazareti huku ni wale ambao ni wa mwisho. Sasa huyu Yesu atatokeje kwenye familia za watu wa mwisho? Anasema hamna, haiwezekani. Kwa sababu hata maandiko yanasema atazaliwa wapi? Bethlehem. Ni kweli Biblia imethibitisha na alizaliwa Bethlehem, lakini wakati anazaliwa hawa kina Nathanaeli hawakuwepo, hawakujua kama amezaliwa kule. Wao wanakuja kumkuta anakuwa. Mfano mzuri, mimi mwanangu Fei amezaliwa tukiwa wapi? Simiki. Na dadangu pale anajua, tumepanga nyumba moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepanga nyumba hii moja Simike pale, tunaishi pale. Lakini leo anakulia Isyesye. Nani atakayejua alizaliwa Simike? Sio kama unanielewa ninachokisema. Nani atajua alikulia Simike, alizaliwa Simike? Yaani pale mwaka wa kwanza yuko Simike, mwaka wa pili yuko Simike, anakuja Isyesye mwaka wa tatu. Na Yesu ndio kilichofanyika. Kweli amezaliwa Bethlehem, lakini ameenda Nazareti, ndio amekulia huko Nazareti. Kwa ina maana sifa anazozibeba ni za mahali alipokulia, sio mahali alipozaliwa. Ili abebe mahali alipozaliwa ni mpaka cheti cha kuzaliwa kitokee pale, ndio tutasema kweli amezaliwa wapi? Bethlehem. Kwa mahali panaweza pakakukatalia kwa akili za kawaida. Eneo linaweza likakukatalia kwamba wewe unastahili kubeba kusudi la Mungu, lakini kusudi la Mungu haliangalii mahali, haliangalii kabila, haliangalii nchi, haliangalii unapotoka, haliangalii wazazi wakoje. Kusudi linaangalia nini umekibeba ndani yako, linaangalia nini utakifikisha mbele, linaangalia uweza na mamlaka ambayo utaitumia kuhakikisha kusudi linafika. Hata ukianguka unasema kusudi linaenda, hata wakutukana unasema kusudi linaenda, hata waseme hapana unasema kusudi linaenda, hata wakikataa sema kusudi nimelibeba, lazima liende. Sina namna, naweza nikaliachia njiani, sina namna, naweza nikalitupa njiani, sina namna, naweza nikaliacha njia panda. Lazima lifike katika jina la Yesu aliye hai wa Nazareti. Kusudi haliangalii mazingira ulionayo, haliangalii mazingira ulionayo, haliangalii mazingira ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua na mimi kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Fungua na mimi kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari 26, 27, 28 mpaka 31. Aliyepata anaweza kusoma ili tuende haraka. Kama hujapata naomba nikusomee. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26, tutaenda 27, tutaenda 28, tutaruka mpaka 31. Naomba nisome. Asema, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwili, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa ninachokisema? Unanielewa? Tunazungumzia wito, tunazungumzia wito wa kubeba nini? Kusudi la Mungu. Anasema, maana ndugu zangu, angalieni wito wenu ya kwamba si wengi wenye hekima za mwili, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Sio kama unanielewa vizuri. Yaani waliobeba kusudi sio wale ambao tunawatazama, sio wale ambao tunafikiri ndio wenyewe. Maana unajua zamani ilikuwa ni kwamba ili tuone umeokoka ni lazima tuone umevaa suti. Haijalishi suti ikoje, hata kama umevaa koti lirefu mpaka miguuni sawa. Zamani ilikuwa wokovu ni kwamba lazima unyoe nywele, ndio ilikuwa wokovu zamani. Lakini haina maana kwamba ndio umebeba kusudi.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna wengine wametengwa kwa kusingiziwa, yaani walimuona tu amesimama na mwanamke wakasema tumemwona, tumethibitisha amezini. Sio kama unanielewa vizuri, sio kama unanielewa vizuri. Mimi zamani maisha niliyoishi ilikuwa kuongozana na mwanamke, mimi kwangu ni dhambi. Na nilikuwa nikiona mwanaume anacheka na mwanamke, na uwezo wa kumtengenezea turuba. Anawezaje kukaa na mwanamke lisali moja? Sio kama unanielewa vizuri. Sio kama unanielewa vizuri. Haleluya. Sasa usiniulize nilimpataje mke wangu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mazingira yasikufanye usilipeleke kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazingira yasikuchanganye. Mazingira yasikuone kwamba wewe ujisikie inferior. Sikiliza, maadamu ya amani ya Kristo iko ndani yako, libebe kusudi la Bwana, lithibitishe mahali popote katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Anasema si wenye hekima, si wenye nguvu, si wenye vyeo waliochaguliwa, kwa sababu hawa watu wenye hekima wako watu ambao hata tembea yao wanaonekana wanastahili, hata nguvu zao wanaonekana wanastahili, hata mionekano yao, mavazi yao wanaonekana wanastahili, lakini kumbe ndani yao wamebeba uharibifu ambao ungepata kujua ungeshangaa. Na ndio maana Bwana anasema hatuangalii kama wanadamu watazamavyo, maana wanadamu wanatazama mwili, lakini Bwana anatazama roho katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, yeye Bwana akikubebesha kusudi, hata kama akikutenga, sema Bwana, ninakuja msalabani, hawa watu wamenikataa na kusudi lako. Atakutengenezea marafiki wengine, atakutengenezea watu wengine, atakutengenezea mipango mingine. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini ujipe presha? Kwa nini ujipe magonjwa ya moyo? Kwa sababu rafiki uliyekuwa unamtegemea amekutenga. Sikiliza, maadamu una uhakika na kusudi la Bwana, hata angekutenga maelfu, atakutengenezea mamia wenye uhakika katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza nikwambie, palipo na kusudi la Bwana, Bwana anakutengenezea mazingira mapya. Yale ya zamani anayaondoa, anayaleta mazingira mapya. Wale wafadhili wa zamani anawatoa, anawaleta wafadhili wapya. Wale watu waliokuwa wanakufadhili zamani anawatoa, anawaleta wapya. Kwa wakikukataa leo, sema asante kwa kunikataa, maana mmenipa tiketi ya kupata wapya katika jina la Yesu aliye hai. Ndio maana mimi najisikia raha sana kukaa ndani ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu najua ndani ya Yesu hata watu wakiandamana wanakuwa wanajichora tu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Sema ukimbeba Yesu ni raha, hata wakukatae Yesu anakuwa mfadhili wako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, wewe unahangaika unapata vidonda vya tumbo kwa sababu umetegemea wafadhili wa kibinadamu. Hawa wafadhili wa kibinadamu wana muda, wana kikomo, wana majira, na ndio maana hata Yesu anatufundisha kupitia kitabu cha Kumbukumbu ya Torati na kupitia vitabu vya kale, anatuambia kwamba mana ilikuwa inashuka inakuwa fresh kwa siku hiyo, lakini inapokuja kesho imeharibika. Na ndivyo ilivyo hata mfumo wa marafiki ni fresh leo, kesho ameharibika. Hata ndugu ni fresh leo, kesho ameharibika. Hata wafadhili ni fresh leo, kesho ameharibika. Sikiliza nikwambie, tembea kwa mfumo wa mana. Kama ukiona leo amekukataa, sema wewe mana umeharibika katika jina la Yesu. Ninataka mana mpya kesho kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa wewe umeshikilia, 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 unalia na machozi. Unampa hata sifa ya kujisifu kwamba bila mimi yeye asingefika mahali. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, Biblia inasema amelaaniwa mtegemeaye kama kinga yake.
Mwanadamu.
Unaelewa kwa kinga ina maana umemweka mfadhili, umemweka wakili, Mtegemee yeye katika jina la Yesu aliye hai. Waamuzi 18, 14 mstari wa 8 mpaka wa 9. Katika jina la Yesu naanza kusoma. Anasema, kisha baadaye akageuka ili amtwae, naye akageuka kando kuangalia mzoga wa yule simba. Na tazama, nyuki wengi walikuwamo ndani ya mzoga wa simba na asali. Namba 9 anasema akatwaa asali mikononi mwake akaenda mbele, huko akila. Alipokuwa akienenda, akawafikiria baba yake na mama yake, akawapa wakala, lakini hakuwaambia ya kuwa asali imetwaa katika mzoga wa simba. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunazungumzia kusudi. Umechaguliwa kubeba kusudi, haijalishi uko kwenye mazingira gani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ni Samson. Samson alipokuwa amepatwa na njaa, alipokuwa jangwani, anatembea akakumbuka kuna simba ambaye alikuwa amemuua. Baada ya kukumbuka yule simba, akaona ndani ya yule simba anaona kuna nyuki. Alivyoenda kuangalia ndani ya yule simba, anakuta wale nyuki wamezaa asali. Haleluya. Sema, mzoga waweza kuzaa asali.
Mzoga waweza kuzaa asali.
Uliyenikatia tamaa naweza kuwa maisha mazuri kwako.
Mimi nikataa tamaa, naweza kuwa maisha kwako.
Nikwambie kitu, mtumishi wa Mungu. Mungu akikubebesha kusudi, na wakati majira ya kusudi yakifika, hata lile kapu lile ambalo lina matobotobo lile, unalielewa? Lile kapu lenye matobotobo lile lina uwezo wa kubeba maji na asimwagike.
Amina.
Sio kama umenielewa nilichokisema. Sio kama umenielewa nilichokisema. Sio kama umenielewa nilichokisema. Ukibeba kusudi la Mungu na imefika majira ya hiyo kusudi kuthibitika, alafu hamna namna unaweza ukabeba maji yakalitimiliza hiyo kusudi, bali una kapu lenye matobotobo. Ninakwambia wakati ukifika, lile kapu lenye matobotobo lile linaweza likabeba maji na yale maji yasimwagike kupitia kwenye hayo matobotobo. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu majira ya kusudi yamefika.
Amen.
Na ndio maana wale tuliowakatia tamaa leo, majira ya kusudi yakifika, hao hao tuliokuwa tunasema hey, wanakuja hivi wanakuja hivi, sisi wenyewe tukaanza kusema hii spidi sio ya kawaida, tupeleke ulikoenda. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sema mimi ni wa thamani kwa sababu nimelibeba kusudi la Mungu.
Mimi ni wa thamani kwa sababu nimebeba kusudi la Mungu.
Mimi sitaanguka, sitaanguka angani nikiwa nimebeba kusudi la Mungu katika jina la Yesu.
Mimi sitaanguka, sitaanguka angali nimebeba katika jina
Haijalishi mazingira ninayoyapitia, haijalishi maneno ninayoyapata, lakini kwa sababu ya kusudi nitasonga mbele katika jina la Yesu aliye hai. Mtu aliyebeba kusudi, naomba nimalizie hizi pointi tatu. Mtu aliyebeba kusudi, mbeba kusudi yeyote, lazima Mungu amwambatanishie vitu vitatu vifuatavyo. Mtu yeyote aliyebeba kusudi, mtu yeyote aliyebeba kusudi, Mungu lazima aambatanishe vitu vitatu ndani yake. Kitu cha kwanza, lazima Mungu aachilie kibali ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima aachilie nini? Kibali ndani yake. Kwa nini anaachilia kibali? Kwa sababu anajua pasipo kibali hili kusudi haliwezi likafika mahali. Na ndio maana kuna wakati unaweza kuwa unapigwa vita na watu 20, alafu wako watu watatu ambao wana uwezo wa kubeba hiyo dhamana ya watu 20 ambao wamekukataa. Wanajitokeza kwako na unapata kibali mbele zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa Mungu akikubebesha kusudi, ni lazima akupe kibali kwa ajili ya kulifikisha hilo kusudi. Lazima akupe kibali. Fungua kitabu cha Esta. Fungua kitabu cha Esta. Fungua kitabu cha Esta sura ya 2 mstari wa 15 na 17. Aliyepata anaweza kusoma, Mwingine afungue Esther sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 8. Naomba twende haraka, muda umeenda. Esther sura ya 2 mstari wa 15 17, alafu Esther sura ya 5 2 8. Alafu mwingine utaandika, usome, utaandika Nehemia 2 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Esther alibeba kusudi la ukombozi juu ya Israeli kwenye ufalme wa Mfalme Ahasuero. Na kwa sababu amelibeba hilo kusudi, Mungu alimpa kibali kwa mamalikia wote ambao walikuwa wanatakiwa kuingia kwa mfalme. Lakini ukiangalia, ukisoma vizuri, Esther alikuwa hana zile sifa za kifalme, na ndio maana wale malkia wote wanaoandaliwa kwenda kwa mfalme walipewa vyakula, wakapewa mavazi, wakapewa vitu mbalimbali ambavyo vinawafanya wawe na mabadiliko na muonekano wa kimalikia. Lakini Esther alitumia vitu vya asili ya Kiyahudi, alitumia vitu vya kutoka navyo nyumbani kwao, alitumia mazingira aliyonayo, lakini alichokitegemea sana Esther, alitegemea kusudi limpeleke mahali panapostahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukiangalia sura ya 5 inaonyesha baada ya Esther kuingia kwenye kusudi, ndipo shetani akaanza kuinua vikwazo, akamtumia huyu ambaye ni kama waziri mkuu ambaye ni Naamani, akamtumia kuleta chokochoko juu ya Israeli. Alipoleta zile chokochoko juu ya Israeli, Esther akagundua kwamba anapokwenda Waisraeli wote wanaenda kufa. Kwa kibali kilisaidia kupindua matokeo ya kifo kwa uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kibali kinapindua matokeo. Mtu yeyote aliyebebeshwa kusudi lazima apewe kibali. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Pointi ya pili. Ya pili ni lazima upewe neema. Lazima upewe neema. Lazima upewe neema. Kwa nini neema? Huwa tunasema neema ni upendeleo. Neema ni upendeleo, au tunasema neema ni huruma za Mungu juu ya maisha yako. Kwa zile huruma zinapozidi kwa ajili yako, huwa anasababisha upendeleo. Kwa hiyo maana hata kama mlikuwa watu watano kwenye interview mnatakiwa mchaguliwe mtu mmoja, neema ina uwezo wa kupangua wale wote wanne, alafu kutokea wewe katikati yao katika jina la Yesu aliye hai. Kwa Mungu anapokubebesha kusudi, anajua ukikosa kibali kuna mahali hautapita. Akikubebesha kusudi, ukikosa neema kuna mahali hautapenya, kwa sababu kuna mahali inatakiwa uwe.
Kupakwa mafuta. Kwa nini? Kwa sababu upako unakupa mng'ao, upako unakupa uhalali, upako unakupa mamlaka. Hata kama mamlaka ilikuwa imeondolewa na shetani, inakuja automatically kwamba hapa nina haki ya kupokea hiki kitu, hata kama wengine hawataki nikipate, lakini upako unakupa uhalali na haki ya kukipokea katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa Mungu anapokubebesha kusudi, hutaki kuangalia mazingira ulio nayo. Ninatamani leo ujifunze kwamba Mungu akikupa kusudi, usiwe ni mtu wa kujifungia masaa 12 huko ndani unalia pasipokuwa na sababu. Badala ya kulia, mwambie Mungu uliyenibebesha kusudi, ninahitaji uthibitike katika jina la Yesu. Usilie tu kiholela, bali ukae ndani uombe, mwambie Mungu, ninaomba hili kusudi ni zito. Na ndio maana hata Yesu alipofika Getsemane, alipoangalia kusudi la ukombozi lilivyo ni zito, hakuangalia jinsi alivyopita pita kina Nathanaeli wanamkataa, lakini aliangalia jinsi kusudi ambavyo anatakiwa alipeleke sawa sawa. Alipofika Getsemane anasema, hiki kikombe, hiki kikombe, kikombe kimekuwa ni kizito. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema kikombe kifanye nini?
Kiniepuke.
Kikombe kifanye nini?
Kiniepuke.
Kikombe kifanye nini?
Kiniepuke.
Yamkini uko mtu hapa unasema hii ndoa bora tu ningeiacha, bora ningeachana na huyu mwanaume, bora ningeachana na huyu mwanamke. Yamkini uko mtu kwenye mazingira unayoyaishi unatamani hata uhame. Yaani kila mtu anakuona hufai, kila mtu anakuona haustahili kukaa kwenye hilo eneo, kila mtu anakuona wewe ni mchawi, ni mshirikina, kila mtu anakuona kwamba wewe hufai. Lakini ukijiangalia ndani yako unakuta uko clean, uko pure, uko vizuri kabisa. Haleluya, haleluya. Kuhama sio kukwepa wajibu. Sio kama umenielewa. Sio kama umenielewa. Maadamu umebeba kusudi la Mungu, hatuhami, tunakomaa hapo hapo. Sio kama umenielewa vizuri. Ninatamani nikupe kitu ambacho uwe nacho moyoni mwako. Yaani hatuhami hapo, ila tunakomaa ili wale waliokuwa wanatusema vibaya wale watuseme vyema katika jina la Yesu aliye hai. Wale ambao walikuwa wametukatia tamaa, yaani wale walikuwa wanatuona vinyago, walikuwa wanatuona hatufai, iko siku watakupigia magoti wakiomba msaada mbele za uso wako katika jina la Yesu aliye hai. Sikiliza, usiangalie mazingira yako kwa jinsi yalivyo magumu.
Kuna wakati hata ukijiuliza, kuna magonjwa yamekuja tu vup bilivu, hata uelewi yamekujaje. Ulikuwa unatembea vizuri, ulikuwa unamwabudu Mungu vizuri, ulikuwa unaishi vizuri, na baada ya hayo magonjwa kuingia, ile ibada imeondoka ndani ya moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu shetani aliona mlango wa kuliharibu kusudi la Mungu ni hicho alichokuletea. Sikiliza, ninatamani tumwambie Mungu asubuhi ya leo. Tuna vitu vitatu vinavyoweza kutuvusha. Tuna kibali, tuna neema, tuna upako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wale wanaojua kumiliki magari, kuna gari hazina foil wala hazina turbo charge, zipo tu, zinategemea uwezo wa kawaida. Lakini gari ambayo ina turbo charge na ina four wheel drive ni gari ambayo tunaita ina extra power. Ina maana wakati inapopita kwenye matope, hata gari zingine zikikwama, yenye turbo yenyewe huwa yenye four wheel drive inakuwa na uwezo wa kupita kwenye hayo matope. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Inakuwa na uwezo wa kupita kwenye hayo matope, na ndio maana ninatamani ufahamu habari ya kibali, habari ya neema na upako, kwa sababu ukiangalia kikawaida neema huwa tunasema kwamba ni sawa na four wheel drive, kwamba mahali ambapo wengine hawawezi wakapenya, wewe utapenya katika jina la Yesu. Mahali ambapo wengine wamekufa, wewe utaishi katika jina la Yesu. Mahali ambapo wengine wamekata tamaa, wewe utapita hapo hapo. Mahali ambapo biashara zimekufa, wewe utapita hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu una turbo, una neema ambayo inakusaidia kupita hapo mahali katika jina la Yesu.
Niliyojifunza leo kwamba neema ni nguvu itakayoniwezesha kunivusha mahali pasipowezekana katika jina la Yesu. Sema, ee Yesu, neema yako ni upendo.